Yafuatayo ni maneno ambayo aliyazungumza Dr. Wilbrod Peter Slaa kabla ya yeye kukamatwa usiku wa kuamkia leo Januari 10 mwaka huu wa 2025. Mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, nikusihi sana kuwa nami moja kwa moja, doti kwa doti mpaka mwisho wa habari hii, ili sote kwa pamoja, mimi na wewe, twende tukapate kuangazia undani wa maneno hayo ambayo aliyazungumza Dr. Wilbrod Peter Slaa kabla ya yeye kukamatwa usiku wa kuamkia leo. Nikupatie dodoso za juu tu ni kwamba Dr. Slaa alikuwa anamzungumzia Mbowe, lakini pia alikuwa anazungumzia kuhusiana na uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo alisema Mbowe ajitafakari ataaibika kwenye kura, na kwamba afanye kujitafakari na kuachia nafasi ya uongozi ili kutoa nafasi kwa kizazi kipya cha viongozi kama Tundu Antipas Lissu. Hiyo ni dodoso ya juu juu kabla ya kwenda kuangazia maneno hayo kwa undani zaidi. Na hayo aliyazungumza Dr. Slaa kufuatia Mbowe kutangaza tena kwenda kugombea nafasi ya uwenyekiti taifa ndani ya chama cha Chadema. Sasa kabla ya kwenda kuangazia undani wa maneno hayo ambayo aliyazungumza Dr. Slaa kabla ya yeye kukamatwa usiku wa kuamkia leo, ninaomba ifahamike ya kwamba Dr. Slaa amekamatwa na amekamatwa usiku wa kuamkia leo, ambapo taarifa zilisema aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na pia balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Wilbrod Peter Slaa amekamatwa na polisi usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam, huku sababu za kukamatwa kwake bado zikiwa hazijawekwa wazi. Akizungumza kwa njia ya simu, Dr. Slaa alieleza kuwa polisi walifika nyumbani kwake na kumchukua na kuelekea naye kituo cha polisi Mbweni, ambapo baada ya muda mchache kupita hivi, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro Jumanne Muliro alikuja na kuthibitisha kuwa jeshi la polisi linamshikilia Dr. Wilbrod Peter Slaa baada ya kumkamata usiku wa kuamkia leo Januari 10 mwaka huu wa 2025. Akizungumza kwenye kipindi cha The Good Morning cha Wasafi FM, Muliro amesema daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na mahojiano yetu na yeye yanakwenda vizuri. Kamanda Muliro ameongeza kuwa wakati mahojiano yanaendelea, wanaangalia taratibu za kisheria zinawaelekeza kufanya nini, huku taarifa zaidi kutolewa baadaye. Kwa hiyo tunaiangalia mifumo ya kisheria inatuambia nini cha kufanya na taarifa zaidi zitatolewa baadaye, amesema Muliro. Ikumbukwe usiku wa kuamkia leo zimeenea taarifa kupitia mitandao ya kijamii zikidai kuwa Dr. Slaa amekamatwa na watu waliodai kuwa ni polisi na wanampeleka kituo cha polisi Mbweni. Sasa basi, baada ya kukujuza hayo, sasa hebu twende moja kwa moja ni kupitisha katika yale ambayo aliyazungumza Dr. Wilbrod Peter Slaa kabla ya yeye kukamatwa usiku wa kuamkia leo. Maneno haya aliyazungumza siku 4 zilizopita, ambapo aliyazungumza siku ya Januari 6 majira ya saa 4 na dakika 48 asubuhi mwaka huu wa 2025. Ninanukuu hapa. Katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Wilbrod Peter Slaa alitoa rai ya wazi kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe kujitafakari na kuachia nafasi ya uongozi ili kutoa nafasi kwa kizazi kipya cha viongozi kama Tundu Antipas Lissu. Dr. Slaa alitoa maoni hayo akizungumzia medani za kisiasa za sasa, akisisitiza kuwa nyakati zimebadilika na zinahitaji mbinu mpya na viongozi wapya wenye uwezo wa kukabiliana na serikali ya CCM kwa ujasiri na ukali wa hoja. Kila mtu anatakiwa katika mapambano kwa wakati fulani. Leo si wakati wa Mbowe. Miaka 30 ya uongozi wake imemaliza mchango wake mkubwa, lakini sasa taifa linahitaji watu tofauti kama Tundu Antipas Lissu na John Heche ambao hawamung'unyi maneno, alisema Dr. Wilbrod Peter Slaa katika mazungumzo yake ya hivi karibuni. Akifafanua zaidi, Dr. Slaa alisema kuwa mbinu za kisiasa zilizofanikiwa chini ya uongozi wa Mbowe hapo awali zimepitwa na wakati. Hii ni kutokana na mabadiliko makubwa katika mfumo wa siasa na ujasiri unaohitajika leo kukabiliana na utawala wa CCM. Dr. Slaa amesisitiza kuwa Tanzania ya sasa inahitaji viongozi wenye msimamo mkali na wa moja kwa moja dhidi ya CCM. Mbowe ni mtu wa kucompromise, lakini leo hatuhitaji compromise. Tunahitaji viongozi wa aina ya Lissu na Heche ambao wanaweza kuikemea CCM kwa lugha kali lakini si ya matusi, alisema. Kwa mujibu wa Dr. Slaa, hotuba za Mbowe za hivi karibuni hazijawahi kuikemea serikali kwa namna ambayo inawapa wananchi ujasiri wa kusimama dhidi ya CCM. Mbowe amefanya kazi kubwa kama Musa alivyowatoa Waisrael utumwani, lakini kama Musa hakuingiza watu wake Kanaani, Mbowe pia anapaswa kukubali kazi hiyo iendelee na kizazi kipya cha viongozi, alisema Dr. Slaa. Dr. Slaa alitoa onyo kali kuwa kwa mtindo wa sasa wa uongozi wa Mbowe, CCM itabaki madarakani hadi mwaka 2050. Tanzania inahitaji viongozi wapya wenye silaha mpya za kisiasa. Mbowe hana uwezo wa kumwondoa rais madarakani. Tukimung'unya maneno tutapoteza taifa zima, amesema. Dr. Slaa alikumbushia mabadiliko ya uongozi ndani ya Chadema yaliyofanikisha kupatikana kwa damu mpya katika nyakati tofauti, akiwataja viongozi waliokubali kuachia nafasi zao kama Mzee Edwin Mtei na Bobu Nyanga Makani manguli wa chama cha Chadema. Mzee Mtei alijitoa kwa hiari baada ya kulima shamba la Chadema. Mbowe naye anapaswa kufuata mfano huo kwa kuachia nafasi kwa kizazi kipya, alisema Dr. Wilbrod Peter Slaa. Mtazamaji wangu, mimi nimekusogezea maneno aliyoyazungumza Dr. Wilbrod Peter Slaa kabla ya yeye kukamatwa na jeshi la polisi nchini, na maneno haya aliyazungumza siku 4 zilizopita. Kufuatia habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi. Asante.